Ndiye Mungu wako. Ona dunia imekutenga, hata marafiki zako nao. Na unajua nao wako wapi?
Chuki. Sijaona. Chuki. Chuki. Sijaona.
Wewe tumekuletea mzoga wako.
Sijaona. Chuki.
Naam.
Sijaona na wanangu, naomba mnisamehe. Nimeamini dunia tambara bovu. Nilijaa kiburi, dharau, jeuri, majivuno, kila mtu alitukuze. Sijaona nakabidhi wanangu wale nakuwa mama mpumbavu.
Chuki. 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 Usiwe dadangu. Nishakusamehe Chuki. Sina chuki nawe. Ona umeacha watoto Chuki, ona baba, ona mama Chuki. Chuki.
Watoto wako ndani ya mimi dadangu, naomba amke. Nakuomba amke dada. Nitabaki na nani mimi? Nina bahati gani mimi?
Safi sana. Binadamu wote lazima tuwapige mihuri. Haiwezekani tulazimishwe kuwasujudia wao. Na nitahakikisha haumfuati Mungu bali sisi.
Sijaona. Nyamaza.
Sijaona, punguza kulia. Ni wakati wa kurudi nyumbani sasa.
Wewe nao wenzio sawa?
Baba, sikujua.
Usiogope, siwajibu. Hamkupaswa kuishi hapa, bali nendeni mkaishi nyumbani.
Siwajibu. Hakikisha Sijaona anatimiza ndoto zake.
Baba, sikujua. Mnisamehe, nimewakosea nyinyi pamoja na Mungu wangu. Kwa sasa nitatimiza ndoto zangu. Rudi baba, usiende, nishike mkono.
Sijaona. Sijaona. Nyamaza. Nyamaza. Acha kulia. Nyamaza. Saumu. Nyamaza. Sijaona. Nyamaza. Tatimiza ndoto zako. Nyamaza. Nyamaza, sijaona. Sijaona. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza dadangu, nyamaza. Nyamaza. Usiende.
Hivi nimesikia kuwa Chuki ashafariki akazikwa na anakaribia kuoza.
Bwana hebu tuongelee mapenzi yetu bwana. Swala la chuki hapa halituhusu.
Afe, afariki, atajijua mwenyewe.
Ndio.
Sawa. Sasa leo tutapunguziana jamani.
Hii dunia hamtaondoka nayo wala mali, bali ya mali njema. Acheni uzinzi, ulevi, ni chukizo kwa Mungu. Tazameni leo Chuki hayupo, na nyie ni wauaji. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya chuki, kisasi, fitina. Mjifunze kuomba msamaha na kusamehe. Hivi ingekuwa Mungu asamehe, nadhani mngekuwa hai? Mjiulize tu, tangu siku ianze, mshamkosea mara ngapi? Mkamwombe Siwajibu msamaha kwa yale mliyomfanyia Chuki. Huu ndio muda sasa.
Naam. Mmefuata nini hapa? Nauliza. Kuna kitu mlichokisahau?
Si wajibu. Sijaona. Tumetambua kosa letu.
Tunaomba mtusamehe, kwani potea njia ndiko kutambua njia, na ukaba tena basi.
Kama hicho ndicho kimewaleta, nyanyukeni na muondoke, msamaha wenu wa kinafiki.
Hapana, msifanye hivyo. Na wenyewe unapaswa kusamehewa kama nyinyi mlivyowasamehe.
Tumewasamehe kama nasi tunavyokosea wanatusamehe.
Wanadamu, Mungu kaomba kwa daraja kubwa. Mtukuzeni na kumwabudu. Anachohitaji kutoka kwenu ni kufanya ibada kanisani, msikitini, hakuna tozo.